Tanga Television, The City Station.
Na mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo na karibu katika Tuyajue Magazeti leo June 16, 2019. Tayari mezani kwangu yamenifikia magazeti ya Mwananchi, Habari Leo, Mtanzania, Mzalendo, lakini kwa magazeti yale ya michezo na burudani imefikia Mwana Sport pamoja na Dimba. Jina langu ni Tom Machupa, usiache kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini ili uweze kupata habari zetu mbali mbali. Na kwa kuanza tu tuanze na gazeti la Mwananchi, kurasa mbele imeandika maeneo 25 muhimu mjadala wa bajeti, wabunge kuanza kujadili bajeti ya serikali bungeni Dodoma hapo kesho. Lakini pia wachumi mbalimbali wanachambua maboresho ya kodi, tozo na ushuru. Lakini pia juu pale imeandika Muhimbili mahubiri ya Jumapili, maono ya kiungo au nguvu ya maono. Siasa Jumapili, sifa za mgombea serikali za mitaa kuwa kada wa CCM zagonganisha vichwa. Habari hiyo iko kurasa wa 23. Pacha waliozua gumzo mtandaoni Afrika Mashariki, habari iko ukurasa wa 5. Lakini pia ujenzi umeme wa Stiegler's Gorge waanza rasmi, ukurasa wa 5, habari hiyo ipo. Lakini ngono yaongoza ukatili wa watoto, habari hiyo ipo ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mwananchi. Polisi wazuia mkutano wa Chadema CCM wa peta, ukurasa wa 6. Hii ni masuala yale ya mikutano ya hadhara, na gazeti la Mwananchi limeandika katika ukurasa wake wa 6. Kwa hiyo kamata gazeti hilo uweze kupata habari ambazo zipo ndani ya gazeti hilo. Lakini habari picha hapa inamuonyesha rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Pembeni kulia ni mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Msola, lakini kushoto mwisho ni Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo. Anayekata keki ni Mama Fatuma Karume katika hafla kubwa ambayo ilikuwa inaitwa Yanga Kubwa Kuliko, ambayo ilikusanya baadhi ya viongozi kwa ajili ya kuichangia timu hiyo. Na kamata gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, mtoto aliyeuzwa shilingi 30,000 akabidhiwa wazazi wake akiwa na miezi 9. Ukurasa wa 3 imeandika habari hiyo. Wiki nzima mjadala wa bajeti 2019-2020, wabunge waainisha hoja watakazoingia nazo bungeni, mawakala wa forodha kuweka kambi Dodoma kushawishi. Matumizi mifuko ya plastiki yaja kivingine, ofisi ya makamu wa rais yashtukia, yatoa onyo kwa waagizaji na watumiaji. Ukurasa wa 3 iko story hiyo kuhusiana na mifuko ya plastiki. Mkutano wa SADC kutengeneza ajira 5,000 kuingiza shilingi bilioni 10. Huu ni mkutano wa SADC. Habari hiyo kiundani zaidi iko ukurasa wa 4, lakini pia ndani pale inaandika masuala ya mitindo, pima kwa kutumia rula, penseli kujua kama utapendeza ukinyoa. Hayo ni masuala ya mitindo hayo. Maeneo mengine inasema masuala ya uhusiano, baba kwa kijana wake kabla ya kuoa, somo kwa vijana wanatarajia kuwa na familia. Ni gazeti la Mtanzania ndio limeandika habari hizo. Kwa hiyo kwa undani wa habari hizo kamata gazeti lako la Mtanzania ili uweze kupata habari hizo. Na kamata gazeti la Mzalendo anasema binti Mtanzania aishangaza dunia kwa kubuni teknolojia ya kusaidia wajawazito. Huyu ni binti anayetokea kule mkoani Tabora anaitwa Hadija Juma. Hadija Juma huyo ambaye amebuni teknolojia nzuri kabisa ya kusaidia mama wajawazito. Saa 48 za JPM Tshisekedi zampeleka Mo Dewji DRC Congo. Ni rais huyu wa Congo ambaye alikuwa ziara hapa nchini Tanzania. Serikali yapokea bilioni 6.8 za gawio benki ya CRDB. Magonjwa mifugo ya undi wa mikakati, ukurasa wa 9 ipo habari hii. Ukibeba vitu mifuko hii jela au unapigwa faini shilingi 200,000. Ni masuala ya mifuko ya plastiki. Kimbunga cha CCM chazoa wanachama wapya 16,470. Ukurasa wa 2 habari hii ipo. Majaliwa JK walivyotikisa Yanga kubwa kuliko, ukurasa wa 24 ipo habari hiyo katika gazeti la Mzalendo. Namalizia na gazeti la Citizen. Ni masuala ya serikali na bajeti, masuala ya uwekezaji ndio yamezungumziwa hapa, Lakini pia yameoanishwa maeneo ambayo nchi ambazo tunaweza kushirikiana nazo katika uwekezaji. Kwa sasa naangalia magazeti kwa upande wa nyuma ama kurasa za nyuma ambazo zimeandika habari za michezo na burudani. Na kamata gazeti la Mwananchi kurasa ya nyuma imeandika Higuain kurejea Juventus. Huyu ni striker wa Chelsea ambaye alitokea Juventus kuja Chelsea na sasa inasemekana anarejea huko. Pogba kulazimisha uhamisho. Huyu ni kiungo wa Manchester United ambaye anahitaji kuhama. JK alivyoiteka Yanga. Taifa Stars Zimbabwe ndimbani Misri leo, mechi ya kirafiki kati ya Taifa Stars na Zimbabwe ambapo ni katika kujiweka sawa kuelekea michuano ya AFCON. Mtanzania kurasa ya nyuma, Yanga Neema Rostam kumwaga milioni 200, ahidi kusaidia zaidi GSM, wapandwa mzuka waitwanga milioni 300. Ni ile shughuli ya kubwa kuliko ilifanyika jana pale Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam, lengo kubwa ikiwa ni kuichangia klabu ya Yanga. Lakini pia habari nyingine andika Frank Lampard amtaka Drogba Chelsea. Huyu ni kocha mpya wa Chelsea Frank Lampard ambaye anamtaka Didier Drogba ili awe msaidizi wake pale Chelsea. Ni gazeti la Mtanzania kurasa la nyuma imeandika hivyo. Mzalendo ukurasa wa nyuma imeandika Yanga kubwa lao yavuna mamilioni, Majaliwa JK Mama Karume watikisa kwa wasia mzito, na pichani hapa Mheshimiwa Kassim Majaliwa akikabidhiwa jezi ya Yanga na Mheshimiwa mbunge wa Singida huyu na rais wa timu ya Singida United, lakini pia ni mwanachama wa Young Africans Mwigulu Nchemba. Aubameyang njia panda ni striker wa Arsenal huyu, habari hiyo iko ukurasa wa 22. Simba yataka mapro hawa, ni klabu ya Simba katika kujiwinda kwenye masuala ya usajili. Fedha za AFCON zinavyowatoa jasho, habari ukurasa wa 12 na 13 wa gazeti la Mzalendo kurasa ya nyuma. Tukiachana na gazeti ya Mzalendo kurasa ya nyuma, tuangalie gazeti la The Citizen kurasa ya nyuma, kubwa ikionyesha masuala yale ya Yanga kuhusiana na uchangishaji ule, lakini pia chini pale ikionyesha timu ya baadhi ya wachezaji wa timu ya Taifa Stars ambao wakiwa mazoezini, kubwa ikizungumziwa ni ile mechi yao ya kirafiki dhidi ya Zimbabwe hii leo. Na kama gazeti la michezo na burudani, na naanza hapa na gazeti la Mwana Sport inasema Yanga kweli kubwa kuliko yafanya kufuru, yaipola Simba mchana nyavu, milioni 920 za kusanywa, waziri mkuu akitoa milioni 10, Rostam akitoa milioni 200, lakini GSM wakitoa milioni 300. Huku Simba vita imeanza upya, picha ikimwonyesha Aishi Salum Manula akiwa na Beno David Kakolanya. Juma Balinya nyota mpya kutoka Uganda aliyetajiliwa kimafia Abdulaziz Makame, picha la Fei Toto. Hao ni wachezaji wapya wa klabu ya Yanga. Picha pale zikionyesha baadhi ya mashabiki, viongozi wa klabu hiyo ya Yanga wakisherehekea jana. Mwanaspoti ukurasa wa nyuma, tetesi mastaa juu ukurasa wa 7, Arsenal yapata ujanja wa kuwabakiza kina Lacazette. Umaarufu wa Harry Kane afunika kwa kutafutwa mtandaoni, lakini pia unaambiwa milioni 4.8 idadi ya watu waliotafuta taarifa mbalimbali zinazomhusu Harry Kane katika mtandao wa Wikipedia miezi 12 iliyopita nchini Uingereza. Lakini pia picha pale ikimuonyesha Cristiano Ronaldo, lakini pia Harry Kane akiwa na familia yake. Namalizia na gazeti la Dimba ambayo ni gazeti la michezo, kubwa kuliko Yanga ya noga, Rostam achangia milioni 200, GSM milioni 300, JK yapagaisha wanayanga, Makonda ipo uwanja Kigamboni. Usajili Simba Sports Club wapamba moto, yakamilisha combination ya karne mchana. Mtambo wa mabao Uganda rasmi Yanga, lakini pia Lampard kubaki Derby County, pacha wa Samatta apata dili England, Kakolanya aanza na Manula Simba, kocha Zahera atoa agizo zito pale Yanga, Beckham kumchukua Icardo. Hiyo ni gazeti la Dimba kurasa ya mbele. Gazeti la Dimba kurasa ya nyuma inasema wamekubali, kumbe Pogba anasepa kweli, mrithi wake Man United yapatikana. Huyo ni kiungo Paul Pogba ambaye anatarajiwa kuondoka. Amekuwa akihusishwa na habari za kwenda Real Madrid na maeneo mengine. Lampard kubaki Derby County, hilo ni swali Limeulizwa. Mtazamaji wa Tanga Online Television, kama ambavyo unaona, hayo ni magazeti ambayo yamenifikia mezani kwangu hii leo. Ukiwa na lolote, jambo lolote, muda wowote, unaweza kulike, kucomment, lakini pia unaweza kutembelea page yetu ya Instagram Tanga City TV ili uweze kutuma maoni yako. Mimi jina langu naitwa Tom Machupa, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.
Tanga Television, the City Station.